Karibu tena msikilizaji wangu sehemu ya 7 katika simulizi yetu inaenda kwa jina la Dada Yangu, na endelea kuwa nami msimuliaji wako Beatrice Mshana ili kuweza kupata burudani na kuweza kujifunza zaidi kupitia simulizi zetu. Na leo tutaanzia kidogo sehemu ya 6 kwa upande wa mwisho wa sehemu hiyo ya 6 ili tuweze kwenda sambamba sehemu ya 7 na tuweze kuelewana vizuri. Ambapo sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Mikael alikuwa akimwambia mkewe Rayana kwamba amtafutie Shadia pa kulala. Baada ya hapo ndipo wataendelea na maongezi kama ilivyokuwa inatakiwa. Na baada ya kuambiwa hivyo, Rayana aliweza kutafuta chumba na kumkaribisha dada yake Shadia huyo ambaye alikuja hapo nyumbani akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Shadia alipanda kitandani na Mikael alimwambia, "Mimi nawapisha, naenda kukusaidia jikoni huko." "Asante," alijibu Rayana, na moja kwa moja Mikael alishuka ngazi na kuelekea jikoni. Fahad amenipiga usiku kucha na ameweza kunipa talaka. Kwa nini sasa? Aliuliza Rayana. Kisa jana yule mtoto alidondoka na mimi nilikuwa na wewe. Akasema mimi ndo chanzo cha yeye kupigwa na Mikael. Sasa kupigwa kwangu na Mikael kunahusiana vipi na wewe? Aliuliza Rayana, na hapo hapo simu ya Shadia iliita na alikuwa Fahad. Alikata na kuendelea kulia kinafiki mbele ya Rayana. Naomba kaniletee maji. Rayana aliinuka na kuondoka zake. Simu ya Shadia iliita tena na aliuliza, "Unataka nini? Uko wapi? Mbona hamna nguo zako huko ndani? Kwani mimi na wewe tuna mahusiano gani ikiwa tayari tuna talaka?" Aliuliza Shadia, na Fahad alijibu, "Unanijibu nini wewe, mbona sikuelewi? Mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote yale. Sasa unataka kunielewa nini? Umeenda wapi? Kwa Rayana, si ndio?" Aliuliza Fahad. Ndio, natimiza ahadi yako kwa kuwa ulilala na mimi ili uweze kumpata Rayana. Sasa mimi nitakupatia Rayana kwa muda mchache tu. Rayana alikuwa akimimina maji na Mikael alimuuliza, "Ulikuwa unapika nini asubuhi asubuhi? Mbona mavitu mengi hivi hapa jikoni hata sielewi?" Wewe mwenyewe kwanza toka jikoni. Unatakiwa unipikie mimi tu na sio mwanamke mwingine. Alicheka Mikael na Rayana alizima majiko yote. Haya sawa. Nenda ukaoge kwanza, alafu ukitoka bafuni mimi nitakuwa nimeshakuandalia chai, sawa? Haya. Amesemaje huyo? Sijamuelewa mimi, eti Fadi kampiga kisa wewe jana ulinipiga mimi. Wacha wewe. Kwa hiyo alipoona nimekupiga mchumba wake, ndio naye akaenda kumshushia kipondo mkewe. Sasa mimi huyo hata akimvunja ulimi kwa taarifa yake wala hainiumi hata kidogo. Alijibu Mikael na Rayana alimjibu, "Kama haikuumi wewe inaniuma mimi kwa sababu ni dada yangu na wala sio dada yako." Rayana alimpush Mikael na kuondoka zake. Nyoo, ndo unanisukuma kisa dada yako? Kwanza wewe mwenyewe uko mwenyewe kama mimi tu. Shukuru baba yako ameoa tena, mjinga wewe. Mikael naye alipanda zake ngazi na kuingia chumbani. Nini dada, mbona unalia tena? Fahad ameniambia atakuja kunitoa hapa. Atanifanya mimi nionekane mbaya kwako na niondoke hapa. Achana naye, pumbavu, hebu aje hapa aone. We, aliita Mikael na kumalizia, mchumba wako anakupigia hapa. Rayana alifuata simu yake na kuipokea. We mbwa, aliita baada ya kuweza kuipokea simu. He? Alishangaa hadi Mikael. Kwa nini umempiga dada yangu? Nimempiga? Aliuliza Fahad kwa kushangaa. Kwa taarifa yako, huyu ni dada yangu. Ni dada yangu, mimi siwezi kumwacha mtu yoyote amuumize, na atakaa hapa kwangu hadi siku atakayokwenda kaburini. Hata kaa aje kwako tena. Alikata simu na Fahad alibaki akijiuliza, huyu Shadia ametumia uongo upi wa kuingia ndani ya ile nyumba? Wewe, mbona umemwakia hivyo mchumba wako? Na wewe hayakuhusu. Kwanza nenda ukaoge huko unanuka. Mbona wewe unanuka mdomo mimi sijasema? Au unafikiri Shadia hajasikia harufu ya kinywa chako? Sema anavumilia tu. Mikael, aliita Rayana na Mikael alimzomea. Hilo, alijapiga mswaki nanuka mdomo. Wewe mwenyewe unanuka, sijui majasho, sijui manini hata. Yaani unanuka kibeberu. Alizungumza Rayana. Ah, mimi huyo? Aliuliza Mikael na kumtizama Rayana huku akimtafuta kasoro. Na alipofika mdomoni alianza kucheka. Ona limdomo lilivyoumuka hilo, utafikiri maandazi ya Bakhresa bwana.
Alizidi kucheka Michael na Rayana alimwambia, ndo maana tu. Nini? Aliuliza Michael. Mwanamke anampiga mwanamke mwenzake. Sasa tangu lini mwanaume akampiga mwanamke? Kwa hiyo mimi wa kike? Aliuliza Michael. Utajua mwenyewe. Unatishia kibao kama unapigana na watu huko vitani. Eti mwanajeshi. Mwanajeshi gani anampiga mke wake? Si mmefundisha kucontrol hasira zenu nyie, au wewe hilo somo uliliskipu? Na kuuliza mimi wa kike, si ndio? Aliuliza tena Michael. Kama umemind utajua mwenyewe, alijibu Rayana na kusogea nyuma kwa hatua tatu. Haya mama, asante. Mimi si wa kike, asante. Michael aliondoka zake na Rayana alimuiga sauti yake. Haya mama, asante. Mimi si wa kike, asante. Ghafla mlango ulifunguliwa na Rayana aliruka kwa kukimbia. Kweli siwezi rizika uniite wa kike alafu nikuache tu. Hebu twende chumbani nikakuonyesha kwamba mimi sio wa kike. We Michael, niache mimi, nenda zangu kupika bwana. Michael alimtishia na kuja upande wa kushoto na Rayana alikimbilia upande wa kulia wa meza. Michael alimdaka Rayana na Rayana alianza kupiga kelele za Michael, niache bwana, kwani tulikuwa tunataniana? Ndio niite wa kike? Aliuliza Michael akiwa anatoka na Rayana katika chumba cha Shadia. Michael! Rayana alizidi kuita huku akijitahidi kupiga piga mikono ya Michael iliyokuwa imemkamata barabara. Alitaka kumng'ata na Michael alimzuia. Utajitonesha mbwa wewe. Alimbeba kwa mkono wake mmoja Rayana alikuwa akijitupatupa na alifungua mlango wao wa chumbani kisha akamuingiza na kufunga mlango wa chumbani. Mwanajeshi? Alijiuliza Shadia na hapo aliingia ndani Irene. Michael ni mwanajeshi? Mwanajeshi gani? Aliuliza Irene aliyekuwa na yeye hatambui jambo hilo. Niache bwana, mimi nikapike kule jikoni vitu vitapoa. Sitaki kujua mimi, alijibu Michael na kuvuta shati lake. Michael bwana, mbona wewe ni mkorofi? Mimi nikikutania tu lazima uchukie, wakati wewe ukinitania mimi navunga tu. Eti unavunga tu. Jana aliyekuja amevaa uchi uchi ni nani kama sio wewe? Vua nguo kwanza haraka haraka unipe kimoja tu. Mimi sitaki, wewe kimoja chako cha dakika nyingi hivyo. Yaani nyie wanawake hamridhiki kabisa nyie. Haya, nenda nje kama hutaki nitamuita Irene. Nini? Aliuliza Rayana kwa kuhamaki. Umesikia, sema kiburi tu. Umuite aje afanye nini? Nitajua mwenyewe akifika hapa ndani. Ngoja kwanza nimuite. We, usinipime wewe, alijibu Rayana na kwenda kusimama mlangoni. Nini sasa? Aliuliza Michael. Nini ya nini? Hebu malizia hiyo nguo tumalize alafu ndo niende kupika. Maana wewe sikuamini wewe unavyotaka kila saa unaweza kweli ukalala naye. Alicheka Michael na kusema, nataka uvae ile nguo ya jana usiku nikutizame mwenyewe hapa chumbani. Kweli? Eh. Alijibu Michael na kufumba macho yake. Zilipita dakika 7 na Rayana alisema, tayari. Michael aligeuka na kumtizama mkewe huyo. Wow, wewe ni mzuri hadi unakera. Michael alimfuata na kuanza kumpapasa sehemu za maziwa zilizokuwa wazi, huku mkono wake mwingine kushika paja moja lililokuwa wazi. Unajua jana kidogo tu nikuchanie hii nguo mbele za watu. Sema mama alinizuia. Sababu yani unakuwa bonge la demu ukivaa nguo za namna hii. Alafu nina wivu mwenzako, sitaki kabisa mwanaume mwingine aone vile vitu ambavyo unaviona mimi. Alimgeuza nyuma na kuanza kumpapasa mgongoni taratibu kabisa. Alishuka hadi kwenye kiuno kisha akasema, naomba nikupige picha. Wewe tu, alijibu Rayana na Mika alichomoa simu yake kwenye suruali kisha akaanza kumpiga picha mkewe kwa nyuma ya mgongo. Hamishia nywele mbele embo, alisema Mika, naye Rayana alifanya hivyo kisha akabaki akitabasamu tu. Alivuta kiti kisha akakaa na kuanza kumwekea mapozi Michael aliyekuwa akipiga picha huku akitabasamu zaidi. Rayana aligeuka na kuikutanisha miguu yake kwa kukunja nje huku paja lote likiwa wazi na kuishika nguo yake iliyokuwa imening'inia kwa juu. Wow. Michael alizidi kumpiga picha nyingi tu na mwishowe sasa alijisogeza karibu na Rayana na kuanza kupiga picha za vituko, mara wamevutana pua, mara wametoa ulimi nje, ili mradi tu iliwafurahisha wao wawili. Mwishoni walicheka wote na Michael alisema, nimeamini ukipata mke mjinga na wewe unakuwa mjinga. Embo ona unavyonifanya nakuwa kama mtoto wa miaka 5. Alicheka Rayana na Michael alimbusu begani kisha akashusha vimkanda vile vigauni na kufanya Rayana abaki tu akitabasamu. Mimi nikajua umeridhika, kumbe bado wataka. Alicheka Michael na kumng'ata begani Rayana. We mjinga. Alimpiga kibao cha tumboni. Unataka nivimbishe kila mahali eh? Alicheka Michael na kumgeuza mkewe kisha akamwambia, nakupenda Rayana wangu, nakupenda sana mke wangu. Mimi sikupendi hata. Yaani unipige leo nikupende, sikupendi hata. Kweli?
Aliuliza Michael na akamgeuza Rayana kisha akaendelea kumbusu sehemu za koromeo na kumlamba. Nakupenda Rayana. Naku. Alibaki akiwa na kigugumizi kwani alishikwa sehemu husika na Michael alikuwa akiema tu na kumuuliza, "Unipendi mke wangu?" Rayana hakuwa na neno lolote lililokuwa likimtoka mdomoni zaidi ya miguno tu. Mami, aliita Michael kwa sauti ya upole. Nakupenda mke wangu. Nakupenda pia mume wangu. Michael alitabasamu kisha akazidi kuzidisha utundu na kumwacha Rayana akizidi kupiga kelele kwa raha alizokuwa akizipata. Hawa watoto mpaka sasa hakuna aliyefika kazini. Unafikiri kwa kuwa hapa ni kwangu ndio waje muda wanaojisikia? Alipiga simu ya Shadia na alipokea Rayana. Hello baba. We nani? Aliuliza Mzee Athman akiitazama simu yake. Mimi Rayana. Ndo nashangaa hapa, mbona namba ya Shadia hii? Au nimekosea kusave? Aliuliza Mzee Athman na Rayana alijibu ni ya dada. Shadia alichukua simu yake na kumsalimia baba yake. Asalamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Vipi? Mbona sielewi nani yupo kwa mwenzake? Rayana aliniambia ajisikii vizuri leo nije kumtizama, ndo niko hapa kwake. Umemwomba mume ruhusa? Ndiyo baba. Haya, anasumbuliwa na nini huyo? Kama unavyomjua mwanao, yani akiumwa hata kucha tu hajisogezi. Rayana alibaki akishangaa uongo wa dada yake tu. Haya basi sawa. Ila wewe uje kazini. Baba, hata mimi sijisikii vema, tutakuja kazini kesho Mungu akipenda. Saweni. Alijibu Mzee Athman na kukata simu. We dada wewe, mbona umeongea uongo mwingi hivyo? Aliuliza Rayana na Shadia alicheka tu. Rayana, huyu naye yani ananiita tu kila baada ya dakika mbili. Abe, njoo mara moja embo. Rayana alitoka chumbani kwa dada yake na kumfuata Michael aliyekuwa amebeba begi mkononi. He, kumesha kucha tayari? Yeye ndo naondoka hivyo. Wapi unaenda? Siri ya jeshi. Alijibu Michael na kumshika mkono akishuka naye ngazi. Nimeshampa maagizo Irene juu ya mwanae na atakuja dokta hapa kwa ajili ya Junior. Afu uwe makini na Junior maana huyo Irene hata simuelewi, hamjali kabisa mtoto, yani yupo yupo tu. Cha muhimu zaidi kuliko yote, hakuna kupigana, sawa? Ndiyo. Huyu dada yako nikirudi tutaongea swala la mume wake. Mimi sitaki kukaa na mke wa mtu kwenye nyumba yangu. Ha! Alishangaa Rayana na Michael alimtizama. Nini? Kwa hiyo utamfukuza dada yangu? Wewe unajua kimemleta nini hapa? Alafu anasema amepigwa sehemu ambazo ukipigwa yani mwili wote hauna nguvu, lakini kaja na libegi limejaa nguo. Kwanza hizo nguo alipanga saa ngapi? Kwa hiyo unataka kusemaje? Nimesema nikirudi nitaongea na mume wake. Mimi sitaki mke wa mtu ndani ya nyumba yangu. Na Irene na yeye aondoke kama dada yangu ataondoka. Kwani yeye ni mke wako? Mimi sitaki ugomvi, niache niende. Na sijui nitarudi lini. Alizungumza Mika na alipotaka kwenda Rayana alimshika mkono. Umesemaje hapo? Sijui nitarudi lini. Unamaanisha nini sasa? Aliuliza kwa sauti ndogo na ya masikitiko. Sijui hata mimi. Kila kitu nimekiacha vyema natumai. Siku nikirudi utakuwa na katoto kangu ka miaka 3 au 4 hivi. Michael. Michael alicheka na kumkumbatia mkewe. Uongo bwana, wiki tu alafu narejea kama kawaida. Mimi ndo nitakuwa nakupigia simu baadaye. Nachelewa. Alimbusu Rayana kwenye paji la uso na Rayana alimtoa hadi nje ambako Michael alipanda gari na kumbusu tena Rayana aliyeweza kufungua geti na kutumia remote. Baada ya Michael kutoa gari lake nje, aliweza kulifunga kwa remote pia. Makazi mengine mabaya. Ni mtu hata alisema linaenda wapi? Alizungumza Rayana na kutizama geti na aliweza kuingia ndani na kulikuwa na kamera nje iliyokuwa ikirekodi. Michael aliwasha PC yake na aliweza kuiona nyumba yake kwa ufasaha zaidi hadi chumbani kwake. Alitegesha kamera kwa ajili ya kumtizama mke wake. Rayana alirudi ndani na kutupa remote chini. Wakati huo nao Shadia aliingia katika chumba cha Irene na Junior. Vipi mtoto anaendeleaje? Aliuliza. Bado anaumwa ila baba yake amesema atakuja dokta muda sio mwingi kumtizama. Aha. Alimpa ishara ya watoke nje waweze kwenda kuongea na Irene alimbusu mwanae na kutoka nje. Naye Michael alipaki gari kwao na mama yake alimuuliza, "Vipi na begi?" "Ehe, na nyumbani kwako?" "Naenda chumbani kwangu." "Umemuumiza mtoto wa watu ndio umekuja huku eh?" "Hata sema kule nyumbani kwangu wanawake wamejaa na sitaki ugomvi nao mimi.
Ndio maana nimewaachia nyumba. Unamaanisha nini? Irene yuko kule kasema haendi mahali mpaka mwanae apone. Haya, Shadia naye kaja na begi kubwa, eti kafukuzwa na mumewe. Na bado huyo Ariana makelele, mimi sitaki bwana. Wacha wapungue wote alafu mimi nitabaki na Rayana wangu. Michael aliingia kwenye chumba chake na alitoka tena kisha akairudia pisi yake kwenye gari, halafu akarudi zake chumbani. Ila kweli kama angempiga asingekuwa hapa. Angekuwa naye akimtibu, ila ngoja nithibitishe. Alichukua simu yake na kumpigia Rayana. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, vipi hali yako? Mama, si tumeshaongea leo asubuhi asubuhi ulinipigia simu. Ah, uzee huu mwanangu, hata nishasahau. Hebu mpe Michael simu. Michael amesafiri, amesema atarudi baada ya wiki moja. Mara niambie miaka 3 hata sijamuelewa mimi. Uko na nani sasa nyumbani? Niko na dada Shadi, Irene na Junior. Ah, sawa basi haina shida mwanangu. Haya baadaye. Sema mama, nilikuwa nataka kukutembelea. Hapana usije. Alidakia haraka haraka mama Michael na Rayana alibaki akimshangaa. Namaanisha leo mimi na baba yako tunatoka tena, tuna safari ya wiki nzima, kwa hiyo hauwezi kutukuta. Sawa mama, haina shida. Haya, safari njema mama. Asante binti yangu. Alikata simu mama Michael na Michael alikuwa chumbani akimtazama Rayana aliyekuwa akiongea na simu. Anaongea na nani? Mbona akatumia dakika 2 kuzungumza? Alitabasamu na kuzidi kumtizama mkewe huyo mpendwa, huku akiwaacha maadui wa mkewe akizidi kupanga mbinu zao katika nyumba yake. Alisikia kengele mlangoni na alitoka nje kisha akachungulia ni nani na kufungua geti dogo. Samahani dokta, Michael ameniagiza hapa. Dr. Michael? Aliuliza Rayana kwa mshangao. Ndio. Utakuwa umekosea nyumba. Hapa hakai dokta yoyote. Dokta yule alitoa simu yake na kutizama address. Mbona address ndo hii? Aliniambia mtoto wake amevunjika mkono na nikifika hapa nitapokelewa na mke wake na jina lake Rayana. Kweli tuna mgonjwa na mimi naitwa Rayana, ila mume wangu mimi sio dokta. Eh? Alishangaa dokta yule na kuamua kumpigia simu Michael. Naam. Mbona hapa wanasema hakuna Dr. Michael kwenye hii nyumba? Hebu mpe hiyo simu. Alimpatia simu Rayana aliyeweka masikioni. Hello? Hivi ina maana Rayana ufahamu ya kuwa mimi ni dokta au unamzingua tu huyo jamaa hapo getini? Wewe ni dokta? Aliuliza Rayana kwa hamaki. Wewe unafikiri mimi nina akili kama zako? Mwenzako mimi nimesoma, wewe mpuzi. Mimi ni dokta wa jeshini na ni captain wa kikosi changu, ndo maana kila mission lazima niwekwe kama captain na kama dokta, ili kama kuna mtu yeyote atakayeweza kuumia niweze kumtibu. Hey, makubwa. Alizidi kushangaa Rayana na alimuuliza, sasa wewe una kazi ngapi? Rudisha simu ya watu, wacha kutumia vocha za wanaume usiowafahamu. Kwa heri. Michael alikata simu na kubaki akitabasamu tu huku akizidi kumtizama mkewe aliyekuwa ameduaa. Huyu ni ameanza kuwa dokta. Mbona ni dokta mzuri tu, tena alikuwa dokta mkuu kwenye hospitali ya baba yake kabla ya kukorofishana. Baba yake ana hospitali? Aliuliza Rayana. Wewe si mmeo huyo, mbona hujui vitu vingi kuhusu yeye? Na mimi ndo nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Samahani, naweza kuingia ndani? Ndiyo. Rayana alimpisha na ghafla aliingia Fahad. Dokta aligeuka na kumtizama Rayana. Haina tabu, wewe ndani tu, kuna watu huko. Aligeuka na kumtizama Fahad. Ehe, kilichokuleta? Mbona mimi siwaelewi jamani? Baba yako ameniambia unaumwa, mara Shadia anasema nimempiga. Kwani kipi hasa kimetokea? Kwa hiyo umesahau umemfanyaje dadangu? Huyu mbwa amemfuata nini huko? Alijiuliza Shadia na kutoka nje akimwahi Fahad. He, huyu naye kimemkuta nini? Aliuliza Fahad na kumtizama Shadia aliyekuja na kuanza kumpiga. Ondoka, toka hapa. Mwanaume muuaji wewe. Unawezaje kunipiga mimi hivi kwa sababu ya Rayana? Najua unampenda mdogo wangu na umenipa talaka ili urudi kwa Rayana. Ila nakwambia hutakaa uiharibu ndoa ya mdogo wangu tena. Ukome. Haya maigizo gani yanaendelea jamani? Alijiuliza Michael na kubaki akitazama tu ugomvi ule. Rayana, Fahad bado anakupenda na anakutaka mpaka kunipa mimi talaka ni kwa ajili yako. Ameniambia kuwa anakutaka wewe na umekula pesa zake nyingi sana, hawezi kukuachia Michael ikiwa yeye alikutunza kwa muda mrefu. Fahad alibaki akimshangaa Shadia na Michael naye bado aliendelea kulishangaa tukio lile. Kwa taarifa yako, kama ni hivyo vijipesa vyako vya outing na kununulia manguo nguo, nitakurudishia. Mume wangu ana pesa nyingi sana.
Hadi hana matumizi nazo, sawa? Huyu naye wa kwangu anaropoka nini, maana akifunguliaga wa mdomo wake anaongea vyote. Alisema Michael, na Rayana alishia kumfukuza Fahad nje ambaye hakuwa ameelewa ni igizo gani linaloendelea hapo. Mbona mimi sielewi? Kimetokea nini jamani? Alijishangaa Fahad na kubaki akikumbuka tukio lile. Kitu alipiga simu Michael na kusema, "Hebu njoo, kuna kazi hapa kwa ajili yako." Ketu aliweza kufika na Michael alimwambia, "Nataka ujue hao watu wanaongea nini." Sasa lakini captain, mbona hii ni kazi ya private? Aliuliza Ketu na kusogelea PC vizuri. Embu fanya basi. Sasa huyo wa kwangu huyu nijue anaropoka nini? Maana wenzake wanaongeaga yeye anaropoka ropoka tu. Lilipita lisali moja na Ketu alishaandika maongezi yote kwenye karatasi. Alisoma vyema na kusema, "Huyu Shadia huyu na Fahad, yani mimi siwapendi kabisa jamani. Ketu, fanya kitu kimoja kwa ajili yangu." Captain jamani, nishamaliza lisaa hapa. I say, mimi nakutuma kazi unaniambia masuala ya lisaa. Sawa Captain. Nataka ukaniwekee vinasa sauti kule nyumbani kwangu. Hichi kiweke chumba cha Shadia, hichi kiweke jikoni na hichi sebuleni. Hichi cha mke wangu nitakipeleka chumbani mwenyewe. Sasa Captain, kama unaenda siunganishe na huko. Mimi hapa nipo kazini ndo nimeaga hivyo. Na akikuuliza kwa nini wewe upo huku, mwambie wengine wameenda, wewe hujisikii vyema. Sawa. Alijibu Ketu na kupokea vinasa sauti vile, kisha akaondoka akiwa ananungunika. Mtu anaacha mke wake anakuja kukaa kwa mama yake. Kwanza nitamkomesha. Ngoja nifike huko kwake, kuna kamera. Rayana alikuwa sebuleni na ndugu yake wakipiga story na Ketu alionekana kuingia ndani. Jamani, shemeji. Wow, shem huyo. Alijibu Rayana na kuweza kumkumbatia Ketu. Huyu mpuuzi huyu. He! Michael alinua simu yake na kumpigia Rayana. We mpuuzi. Hey, nimefanyaje tena, mbona matusi? Unamkumbatia nani hapo? Aliuliza Michael na Rayana alishtuka na kuanza kukagua. Kwani wewe uko wapi? Niko wapi eh? Aliuliza Michael na Rayana alibaki akishangaa tu. Nitakupiga wewe mjinga, jishaue tu hapo. Ukiona wanaume unajichekesha chekesha tu. Embu niache na wewe. Rayana aliponza na kukata simu. Alimpigia simu K2. Unanipima eh? Weka hivyo vinasa sauti na utoke hapo wewe mjinga. Ah, ndiyo, haina shida. Nitasubiri amalize kupika nile ndo niondoke Captain. K2 we mbwa. Nashukuru Captain. Kama kutakuwa na chumba pia nitalala. Mpuuzi wewe, ngoja nikukute hapo. Michael alikata simu kisha haraka haraka akatoka chumbani kwake. Michael! Aliita mama yake na Michael alimpita resiresi. Nini tena jamani? Aliuliza mama yake na kumfuata nyuma nyuma. Wewe hujaenda huko kwenye kazi? Tumeshatoka, hata captain yuko njiani anakuja. He, mbona haraka hivyo? Na alisema atatumia wiki nzima. Ndio hivyo tu, mission imeisha haraka. Sasa chakula basi, maana inaenda saa 6 sasa. Sawa, subiri kidogo basi. Rayana alielekea jikoni na K2 alimuuliza, "Vipi, mbona kama umejitia mapamba ya uongo?" Shadia alishtuka na kubaki akimtazama tu K2. Mbona umeshtuka? Au ndo umeact unaumwa? Sababu sehemu hizo ulizoweka bandage mbaya sana. Yaani sasa hivi ungekuwa kitandani na dawa hizo zimepakwa means ni leo, si ndio? Ndio. Ndio kilichokuleta? Aliuliza Shadia na K2 alijibu, "Hapana, samahani, uone ni wapi?" Shadia alibaki akimtizama na Irene alishuka ngazi akitoka chumbani mwenyewe. K2! Ah, Irene! Aliita K2 kwa kumshangaa. Unajua siku ile ilikuwa usiku na sikuwa nimekutambua, kwa hiyo yule mtoto aliyeumia ndo wako na Michael? Ndiyo. Mbona sasa hafanani na Michael hata kidogo? Aliuliza K2 na Irene alimtazama Shadia kisha akamtazama K2 na kujichekesha. K2 bwana, una masiara sana wewe jamani. Hamna, kweli. Yule mtoto hajafanana na Michael hata kidogo. Sema tu tuseme na tabia za Michael. Ila tabia hata mtu anaweza akafundishwa, si unaelewa tena? Samahani lakini nimebanwa na mkojo, wani ni wapi? Irene alimuonyesha njia ya uani na alipoondoka Shadia alimuuliza, "Yule mtoto sio wa Michael kumbe?" Irene alimtazama na Shadia alisema, "Wewe ni hatari zaidi. Sasa mtoto wa Michael yuko wapi?" Aliuliza Shadia. "Nitampatia Michael siku atakayoweza kunioa mimi," alijibu Irene na Shadia alitikisa kichwa. Wewe umetisha sana leo. K2 alikuna kichwa chake kidogo na kusema, ina maana captain ndo ajui huyo mtoto sio wake au anavunga tu? Mbona captain ni muelewa sana? Alizidi kujiuliza na baadaye alikuwa sebleni akila matunda na Michael aliingia resiresi. Vipi mwenzetu, kwema?
Aliuliza Irene na alikwenda na kumshika K2 shati. Unanitania eh? Aliuliza Michael na Rayana alimwahi na kumpiga mikono yake. Mwachie mwenzako, muone ulivyo. Michael alitoa mikono yake na kumwambia Rayana, mimi nina hasira eti. Embu njoo. Rayana alimvuta na kukaa kwenye sofa kisha akamkalisha Michael na kumlaza kifuani mwake. Hapo hasira zitapungua? Ha ha ha. Alicheka K2 na kumtizama Michael alianza kupoa baada tu ya kuwekwa kifuani. Hatimaye leo nimeupata udhaifu wako Captain. Kwanza na wewe toka kwangu. Michael, tulia mjinga wewe. Alimtuliza Michael na kumrudisha kifuani mwake. Nakwambia Irene anapasuka kwa hasira hapa. Alizungumza K2 na Irene aliondoka sebuleni akipanda ngazi huku akifuta machozi yake. He? Alishangaa Michael na Rayana alisema, likome kabisa ili liondoke hapa. Alizidi kucheka K2 na mwisho alirudisha macho yake kwa Michael aliyeonyesha kujaa chuki ndani yake kisha akamtizama Rayana na kutabasamu. K2 alikuwa ndani ya gari na alikumbuka waliweza kwenda kwenye mission moja ya kivita na nyuma alimwacha kaka yake pamoja na Michael, ila mwisho alisikia milio ya risasi ikitokea nyuma na alipoweza kurudi alimkuta kaka yake akiwa marehemu huku Michael akiwa ameshika bastola na kuelekeza kwenye mwili wa kaka yake. Kaka! Aliita kwa uchungu na Michael alitoa agizo la mwili ubebwe kisha yeye akatangulia mbele na kuacha pale wao wanne. Hatimaye leo nimepata udhaifu wako kabisa. Kwani hata Irene hukuwahi kumpenda hivi, nitakufanya uchanganyikiwe zaidi ya ulivyochanganyikiwa baada ya kumpoteza Irene na mwanao. Cha kwanza nijue mtoto wako yuko wapi, alafu nikimshika na Rayana ndo utaelewa dunia inazunguka au inabiringita. Hizi nguo umetolea wapi na hujaondoka na nguo hizi hapa ndani? Aliguna Michael na Rayana alimuuliza zaidi. Begi uliondoka nalo umeacha wapi? Oh. Na hii nguo imemwagikiwa maziwa, wapi umekunywa? Michael alibaki kimya na Rayana aliita kwa sauti, Michael. Hey, taratibu sasa, mbona kutoboana ngome za masikio? Michael alitikisa sikio lake na kumuuliza. Swali la kwanza lilikuwa linasemaje? Nguo hizi ni za nani? Hizi ni zangu. Huaga tunakuaga na nguo za mission tofauti na za nyumba. Alafu begi nimeacha kwenye hiyo hiyo nyumba ambayo tulibadilishia nguo. Haya maziwa sasa tusemaje yani? Wakati sasa mimi ndo napishana na gaidi hivi. Yule gaidi akashtuka, akampamia mhudumu, mhudumu akamwaga maziwa. Ndio akanimwagikia hapa hivi. Michael, aliita Rayana. Ah, mimi siwezi kudanganya bana, najua. Wewe usiniulize bana. Haukuwa kwa mwanamke mwingine lakini? Aliuliza Rayana. Hata nilikuwa busy nikikutizama wewe kuanzia asubuhi hadi sasa hivi yani. Alafu Fahad kwa nini alikuja kumchukua mkeo ukamkataza? Umenitegeshea kamera eh? Aliuliza Rayana na kuanza kuisaka kamera pale ndani. Embu usivuruge nguo wewe mjinga. Nani anawekaga kamera kwenye nguo? Njoo nikuonyeshe mahali ilipo. Michael alimshika mkono kisha akampeleka kwenye pembe za kuta moja ya nyumba. Iko hapa. Kwenye ukuta? Aliuliza Rayana na kubaki akitizama. Mbona hamna? Oh, nimeoa mwanamke mjinga jamani mimi. Usiniambie mimi hivyo, ningekuwa mjinga ningejua umeniwekea kamera ndani. Aliuliza Rayana na kumgeukia Michael. Haya basi, nimeoa mwanamke mjanja lakini kidogo tu. Na nimeolewa na mwanaume mwenye wivu kubwa tu. Alicheka Michael na kusema, unanioteaga siku hizi jamani da. Vile tu nimekufa nimeoza juu yako, yani hata sijielewi. Kamera umeweka wapi? Kwenye hizi hizi kuta tena nimeweka mbili. Nyingine bafuni nikuchungulie vizuri. Ha, mwanaume mjinga wewe. Nataka kula. Twende, chakula kipo tayari. Alijibu Rayana na kumshika mumewe akimvuta. Wewe mbona hujaniuliza nataka kula nini? Kwani utakula nini zaidi ya chakula? Wewe ni mjinga kweli yani. Michael, usiniambie mimi hivyo. Alisema Rayana na kumtishia kumpiga. Sasa wewe mume wako akikwambia anataka kula, si unatoka uulize anataka kula nini? Unichosha tu nikapike kila saa. Haya, unataka kula nini? Ah, pumbavu, sitaki tena. He? Alibaki akishangaa Rayana na Michael alienda akajitupa kitandani. Nina mke mjinga mimi jamani. Haya, nikikwambia kichwa kinaniuma je? Aliuliza tena Michael. Sina kupa paracetamol. Wewe hujui mimi nina vichwa viwili, unapaswa kuniuliza kipi kinauma, mwanamke mjinga sana. Nyo, nakuelewa vizuri sana. Unafikiri sichoki? Si asubuhi tu hapa. Alafu ukaondoka na kuja tena saa 6 hii unataka tena. Ni chakula hii. Utafikiri kuna alichokifanya zaidi ya kujitikisa tikisa tu, mimi ndo nahangaika. Unajua natembea kilomita ngapi? Kisayansi.
Sitaki kujua hata kama ni kihistoria. Alafu hizo kilomita ndio utembelea mwilini mwangu. Si ukatembea huko uwanjani? Au mwili wangu ndo wa mazoezi yako? Haya, haina shida, nimekariri maneno yako. Utaona kama kuna siku nitakaa nikwambie nataka. Unanitishia mimi kulala na Irene? Kalale naye na mimi nitalala na Fahad. Haya sawa, alijibu Mikael na kujiinua zake kisha akaelekea zake bafuni. Yaani siku akiwa haendi kazini ndo ananifanya mimi chakula chake kila saa tu analalamika. Rayana alivua nguo zake kisha naye akaelekea mlango wa bafuni. Aliusukuma na ulikuwa umefungwa. Mikael, baby, nifungulie mwaya mlango mke wako, nilikuwa nakutania mume wangu. Kulikuwa kimya na aliita tena. Hassan, Hassan, we Hassan. Aliita zaidi na bado palikuwa kimya. Ah! Alipiga kelele na Mikael alifungua mlango wa bafu haraka haraka kisha akatoka nje. Yaani nimekuita kwa upendo hivyo hujatoka nje, nimepiga kelele ndio umetoka? Twende basi bafuni, alisema Rayana na Mikael alitoa mkono wake. Sitaki tena, nimeshakwambia. Really? Aliuliza Rayana. Ndio, alijibu Mikael na kumtizama akimaanisha. Umechukia eh? Sana tu. Lakini si nilikuwa nakutania? Mbona ukinitania mimi sinaga shida? Shida tu inakujaga mimi nikikutania wewe. Yaani lazima tu react, mimi nachukia eti. Haya, alijibu Mikael na kurudi zake bafuni. Rayana alirudi mahali alipovulia nguo zake na kuzivaa kisha akatoka nje. We Rayana, we mtoto wewe, usinitafute maneno. Yaani kila nikitoka kugombana tu na huyo mwenye tabia zako, ndio na wewe unanitafuta. Nataka chakula. We ni yatima. Mama yako anafanya kazi gani huko ndani? Mfuate mama yako. Rayana alimsukuma na Junior alidondoka chini. Ah! Alianza kulia kupiga kelele Junior na Rayana alimtazama. We Irene, Irene! Aliita Rayana na kumuinua Junior kisha akamshika mkono mmoja na kuanza kupanda naye ngazi. Niache! Nitakuachia udondoke we mpuuzi. Niachie ndio, alisema Junior akajitoa kwa nguvu na Rayana alitoa mkono wake na kumwambia, dondoka basi mpumbavu wewe. Junior aliweza kudondoka kwa ngazi nne za chini na alipiga kelele kwani alidondokea mkono wake tena ule ulioweza kuvunjika. Kelele zile ziliweza itikisa nyumba nzima na kufanya watu wote watoke haraka haraka. Rayana! Aliita Irene na kumfuata Junior aliyekuwa akiguguma kwa maumivu. Wakati huo nao Mikael alitoka bafuni akiwa na taulo na kushuka ngazi akimfuata Junior. Huyo huyo mama kanisukuma tena, alizungumza Junior na Mikael alipandisha tena macho yake na kumtizama Rayana aliyebaki akimtizama tu. Mpigie simu dokta. Alafu we mbwa wewe, njoo hapa. Mikael, aliita Rayana na kutaka kuanza kukimbia. Embo ongeza hatua moja alafu uone nikukamata nini na kufanya. Rayana alisimama hapo hapo na Mikael alimfikia tu na alimkamata nguo yake na kuanza kumvuta. Mikael, walai tena ni bahati mbaya tu, sikujua kama atadondoka. Vilisikika vilio vyake ndani ya chumba na Irene alitazamana na Shada kisha naye Junior alikuwa akitabasamu. Rudi ndani na uendelee kuumwa zaidi, yani fanya hata ukucha hausogei. Mimi nampigia simu baba yangu na akimkuta mwanae amepigwa lazima amchukue. Kisha Rayana atapewa talaka na kurudi nyumbani na hapo mchezo utakuwa umeisha. Shadi alimpigia baba yake na kuanza kulia. Baba, huku Mikael anamuua Rayana, jamani mdogo wangu njoo haraka na kutumia address. Alikata simu na mzee Athman aliweza kumtumia mkewe address akitaka aende yeye, huku yeye akibaki akiikumbatia mikono yake. Aisee, siwezi, alisema mzee Athman na kutoka ofisini kwake. Alifika na Shadi alimuonyesha chumbani kwa Mikael. Hassan, aliita mzee Athman na kugonga mlango taratibu tu. Mikael alifungua mlango na alikwisha kuvaa nguo zake. Embo binti yangu nimuone kwanza. Rai, aliita Mikael na Rayana aliitikia. Njoo huku babako anakuita. Rayana alitoka taratibu na alijivika nguo yake kubwa na mtandio. Asalamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Huo mdomo vipi? Nilidondokea kiti jana baba. Mzee Athman alimtazama Shada na kumuuliza. Na wewe kichwani umefanya nini? Hapa nilijiongeza mlangoni baba. Fahad yuko wapi? Aliuliza tena. Yeye yupo nyumbani. Kama ni Fahad amefanya hivyo, unapaswa uje nyumbani na sio kwa mdogo wako. Hassan hajakuoa wewe na mdogo wako. Hivyo beba kila ulichokuja nacho na uondoke nacho. Na wewe ni nani? Aliuliza mzee Athman akimtazama Irene. Mimi ni Irene. Wewe unaishi wapi? Mimi na Mikael ndo tuna mtoto mmoja ambaye ni Junior. Kama huna pa kukaa njoo kwangu. Mwache mwanangu na mume wake mwenyewe.
Na kama ni huyo mtoto ndo chanzo, nipeni mimi nitamlea. Irene alibaki kimya na kumtizama Mikael. Fanyeni baba alivyosema, wewe rudi kwako. Irene nawe kama wataka kaa na mtoto wako mpaka apone, nenda kwa baba mkwe wangu. Ila kama umeona yatosha, ondoka, mwache Junior kwa baba mkwe wangu. Mimi nitabaki na mke wangu tu kwenye hii nyumba. Rayana alibaki na kumshangaa mumewe, na baada ya sekunde 30 kupita, alionekana Irene akitoka kwa miguu huku Shadi akiwa ndani ya gari la baba yake na Junior akiwa ndani ya gari la Husna. Mikael, wewe una roho mbaya hadi mtoto wako? Wewe ndio unayejua ni mtoto wangu, alijibu Mikael na kufunga geti kisha akarudi ndani. Rayana alipandisha nguo yake juu na alikuwa na alama za mikanda mapajani mwake. Mwanaume muuaji huyu, mpuzi. Aliingia ndani taratibu na alimkuta Mikael sebleni aliyewasha TV na kujitupia hapo. Hebu nifanyie mpango wa chakula, nina njaa mie. Rayana aliweza kurudi na chakula baada ya dakika kadhaa na kutenga mezani kisha akaondoka zake. Ndio kunikasirikia au ndo nini? Mbona nimetupiwa ile hotpot hapa? Alijiuliza na kuinuka zake kisha akaelekea kabatini na kutoa sahani pamoja na kijiko kwa ajili ya kujipakulia chakula. Alijiwekea na kuanza kula, na hapo Rayana alirudi akiwa ameuvuta mdomo wake na kumpatia simu. Nini? Mwambie baba amrudishe Junior hapa ili aje ummalizie kumuulia huko ndani au? Aliuliza Mikael. Zote zile zilikuwa bahati mbaya, kule juu ilikuwa bahati mbaya na hapa kwenye ngazi tena bahati mbaya. Ila siku akifa mkononi mwako ndio itakuwa bahati nzuri eh? Aliuliza Mikael na Rayana alijibu. Mpigie baba simu mwambie amrudishe mtoto, mtoto mwenyewe anaumwa. Wewe sijui hata ni baba wa aina gani, humjali mtoto wako. Hebu toka kwenye uso wangu nisije nikakuchapa mikanda mingine sasa hivi, toka hapa. Nichape kwani nafikiri nakuogopa tena? Kwa taarifa yako nishaanza kuzoea. Juzi umenipiga, jana umenipiga na leo umenipiga. Nishazoea mwenzako. Tena ikiwezekana na kesho nipige. Alijibu Rayana na kuondoka zake. Nikimwambia ni mjinga anakasirika, wakati ni kweli ni mjinga. Alitikisa kichwa chake na kuendelea zake kula. Ghafla Rayana alishuka kwenye ngazi na begi lake kubwa kisha akaliacha na kurudi zake ndani. Eh? Alishangaa Mikael na kucheka. Ananipima kweli. Asubiri sasa aone kama nitamzuia. Rayana alishusha begi lake lingine na kurudia tena pochi zake mbili kisha akaanza kubeba. Bado ile pochi yenye rangi ya dhahabu itakuwa umeisahau. Rayana alishusha pochi aliyokuwa ameinua na kurudi ndani. Mikael alitoa simu yake mfukoni na kwenda kukaa kisha akaanza kuzungumza naye akajilaza. Ndiyo, hamna mtu kweli, mara zote nakwambiaga niko mwenyewe hata uniamini. Maneno hayo yalipenya kwenye ngome za masikio ya Rayana aliyekuwa akishuka. Aha, hiyo milio ya viatu? Hamna, ni mfanyakazi wangu, sema leo anaenda kwao. Kwa hiyo nitabaki mwenyewe tu, fanya mpango basi uje na wewe. Mbona nakubembeleza hivyo switi? Rayana alibeba mikoba yake na kuanza kuitoa huko Mikael akizidi kuzungumza na simu. Hata sasa tena niko na njaa, hata sijala kitu kuanzia asubuhi. Si unajua tena maisha ya kuishi mwenyewe mami wangu. Rayana alirudi ndani na alimpokonya simu Mikael. We mbwa! Aliita kwa sauti kubwa na Mikael aliangua kicheko akimtazama Rayana aliyekuwa akitukana tu mfululizo kwenye simu. Halo, halo. Mikael alizidi kucheka na Rayana alipoitizama haikuwa hata imetolewa lock. Si unajifanya unajiweza? Mbona umepaniki haraka hivyo? Rayana alitupa simu ya Mikael chini na kuipasua kisha akaikanyaga kanyaga na Mikael kicheko chake kiliisha. Mshenzi wewe, alitukana Rayana na kutaka kuondoka. Mikael alimshika mkono na kumgeuza kisha akaisitisha ngumi yake iliyokuwa ikielekea puani na mdomoni kwa Rayana. Aliikunjua na kumpiga kibao kilichomdondosha chini. Watukane hao hao mbwa wewe, usije ukanitukanaga mimi tusi kubwa hivyo. Unanipigia nini kila saa? Aliinuka Rayana kisha akamrudishia kibao Mikael na kumuongezea vingine. Mikael alikuwa akimtizama tu. Alijitoa baada ya kumaliza kumpiga na kubaki akilia huku akipiga kofi mfululizo zilizokuwa zikimpokea na kumtizama Mikael kwa hasira. Mikael alibaki akimtizama tu kisha akamuuliza, "Kwa hiyo mimi nimekupiga na wewe umenipiga?" "Ndiyo, na kama unataka tupigane, unafikiri mimi nakuogopa na huo wanajeshi wako? Unanipiga piga kila saa kama mtoto wako, pumbavu wewe. Unajiona wewe ndo mwenye nguvu tu za kuwapiga wenzako kila saa." Mikael alibaki akimtizama kisha akacheka kidharau na kutikisa kichwa chake. "Haya mama, umeshinda wewe, maana naona Israeli hayuko mbali na wewe." Mikael alisogeza hatua zake na kwenda kuinamia simu yake akitaka kuiokota. Rayana aliipiga teke na kuifanya iende mbali zaidi. Mikael aliinuka na kumwambia kwa taratibu, Kaiokote mwenyewe sasa. Siendi kuiokota alafu nipige sasa. Wewe si mwanaume, niguse tena uone. Kwa hiyo wewe shida yako unataka mimi nikupige, si ndio? Ndiyo, nipige kama unaweza, alijibu Rayana. Unajua mwanamke mjinga anayevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndoa gani hiyo? Kwanza mimi na wewe sio mke na mume. Hata ukumbuke tulisha saini karatasi za talaka. Bado miezi michache tu tuachane. Nakwambia nipige. Rayana alimsukuma Michael na Michael alimwambia, hivi unajua kitu ninachopanga kukufanyia? Utakaa ndani wiki nzima ukishindwa hata kunywa maji. Nifanye sasa hicho kitu na mimi ndo nataka nikione. Michael alimsogelea na Rayana alirudi nyuma. Kaone, kajinga. Ndo maana hata nilikubaka mbwa wewe. Wewe mwenyewe mjinga vile vile, ndo maana unabambikizwa mtoto na hata hujui kama sio wako au ni wako. Wewe ndo mjinga wa kumng'ang'ania mtoto asiye wangu kuishi naye. Na wewe ndo mjinga, ndo maana Irene anakubambikizia mtoto. Wewe ndo mjinga sababu dada yako anakuja hapa anachechemea kichwa kinakuruka mpaka unamtukana mchumba wako. Alafu Fadi sio mchumba wangu, usiniambie mimi hivyo. Mchumba wako kuanzia sijui primary huko. Wewe mwenyewe Irene ni mchumba wako. Alafu mwenyewe mbaya, bora hata Fadi wangu mzuri. Alijibu Rayana na Michael alimkata jicho lilomfanya arudi nyuma kwa hatua moja. Umesemaje hapo? Aliuliza Michael akianza kumsogelea na Rayana alikimbia kwa kugeuka kabisa na kupanda ngazi. Rayana, na kuuliza umesemaje? Yaani wewe ukitania wenzako huna shida, ila wewe sasa ukitaniwa ndo unang'aka na kutaka kunipiga. Na kuuliza umesemaje wewe mbwa? Aliuliza Michael na kupanda ngazi akimfuata. Ah, wewe sijui ukojege bwana. Haya, nisamee basi, alisema Rayana na kupiga magoti kwa ajili ya kumpoza hasira Michael. Wewe umesemaje pale chini? Rudia kauli yako. Si nimesema tu kwamba Fadi ni mzuri. Michael aliangua kicheko na Rayana aliweza kumshangaa. Ha ha ha. Rayana, Rayana jamani, kweli leo nimeamini macho yako yana makengeza mke wangu. Hivi kweli serious yule Fadi ulimpendea nini? Eh? Aliuliza kwa kushangaa Rayana na Michael alizidi kucheka. Aliinuka na kumtizama Michael. Yaani ikitokea top 3 ya watu wenye sura mbaya hapa nchini, nakwambia yule mchumba wako anaingia. Na ikitokea top 3 ya wanaume wazuri nchini, wewe unaingia. Alijibu Rayana. Sasa je, mimi mume wako handsome. Kwanza nina elimu yangu, nina nguvu zangu, nina pesa zangu. Alafu cha zaidi ninapendwa wewe na wanawake wengi, he? Yaani siku moja tungetoka wote twende gym alafu uone hao mademu wanavyonishobokea. Au malaya tu. Yaani kwanza mwanamke anayekupenda wewe ni malaya tu na sio mtu mwenye akili zake timamu. Alijibu Rayana. Na ni kweli yani, mimi napendwaga na malaya tu. Je, kupendwa na mwanamke mwenye akili timamu mpaka najiulizaga, ina maana nitakufa bila kuoa mwanamke mwenye akili timamu? Nini? Aliuliza Rayana na kumgeukia Mikael aliyemjibu. Wewe ndio umesema mwenyewe, mimi nimerudia tu kauli yako malaya wangu. Wewe nitakupiga nikuue. Yaani usije ukanitukanaga hilo tusi tena maisha yako yote. Na kuonya kabisa. Aliwahi Mikael na Rayana alibaki akimtizama. Yale mabegi nikusaidie kuingiza ndani au kuyatoa nje ya geti? Hayakuhusu, alijibu Rayana kisha akampushi na kutoka zake nje. Hapo kachukia kweli na anaweza kuondoka huyo. Mikael alimfuata Rayana aliyekuwa akiingiza mabegi yake kwenye buti la gari huku akilia. Oh, mke wangu amechukia kweli jamani. Alimshika mkono na Rayana alibaki akimpiga vibao vya kifuani. Niache huko. Unaniita mimi malaya kisa nakupenda na unaniambia sina akili kabisa mimi. Utani bwana mke wangu jamani. Alimweka Rayana kifuani mwake na kumng'ang'ania kwani alitaka kujitoa. Sorry mami, alizungumza Mikael na kuzidi kumbusu kichwani. Nakupenda mke wangu, nisamee moyo mami wangu. Rayana alimkumbatia mumewe akizidi kulia na Mikael aliendelea kumbembeleza mke wake. Sorry mwaya, sitarudia tena kukwambia hayo maneno makali mke wangu, sawa? Aliuliza Mikael na kumuuliza Rayana aliyemtoa kifuani mwake. Rayana alitikisa kichwa kwa ishara ya ndio na kuanza kufuta machozi yake huku kwikwi zikianza kupungua sasa. Mikael alitabasamu tu akimtizama mkewe. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Sijui hata, maana baba asingenipokea, yule baba yangu ni Osama yule. Alijibu Rayana na kucheka, naye Mikael alicheka na kusema, nina vitu vingi vya kubeba hapa ila anaanza na kitu cha thamani. Sorry kwa kukupa kazi mume wangu, alisema Rayana na kuinama akitaka kuokota pochi ila ghafla alibebwa. Mikael, niite Hassan. Nilipenda ulivyoniita wewe hatari na kasauti kako kwa uchokozi.
Rayana alijilaza kifuani kwa tabasamu na kusogeza uso wake karibu na Mikael huku akibaki akicheka tu kwa furaha. Niite basi, mbona unaringia? Nitakuachia sasa hivi. Hassan. Aliita Rayana na Mikael alitabasamu. Tena. Hassan. Aliita tena Rayana na kumbusu mdomoni. Nakupenda mume wangu mzuri, japo kuna muda unazingua we mbwa. Alicheka Mikael na kusema, ah, we ni kiboko kweli yani. Unanipa maneno matamu na matusi hapo hapo. Hata kukupiga sisubutu sasa. We mzito, hem twende ndani. Alimbeba vizuri na kuingia naye ndani akiwa anatabasamu. Shadi alikuwa akitupa tupa nguo zake baada ya kufikishwa nyumbani. Alitoa mabandeji aliyojibandika na kuzidi kunungunika. Huyu mzee huyu mpumbavu. Hanijui mimi eh? Anafikiri anaweza kunizuia mimi kumuumiza binti yake, asubiri aone. Yaani kirahisi tu eti nimwachie Rayana Mikael. Hahaha. Hawanijui kwa kweli. Hiyo ilikuwa sauti ya Irene na Ketu alisikika akimalizia. Udhaifu wa Mikael ni Rayana, nitamfanya Mikael atoe machozi ya damu. Asante mpenzi msikilizaji, na hii ndio sehemu ya 7. Tafadhali usisite kuendelea kuwa nami hapa hapa Simulizi Mix Channel ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii ambao utakuwa ni sehemu ya 8. Asante.